Juu ya the benefit of expectation. The benefit of expectation. Na nataka mtu akuwe na mic ambaye atanisomea pia, inakuwa ni vizuri, very important. Naona kama watu wote wako nje. Faida ya kutarajia, the benefit of expectation. Wiki hii nilikuwa ninaomba na ninaambia moyo wangu, jifundishe kutarajia, jifundishe. So I was going through the scriptures. Bwana akaniambia, this is the sermon of this month, expectation. Sema matarajio. Amen. Matarajio ni kukuwa na good feeling towards the day. Unasikia tu hii haki, unasikia kama kuna kitu kubwa inaenda kufanyika mzuri. Na leo naomba kwamba matarajio yetu Mungu anaenda kutana nayo. Aseme amen. Hallelujah. Hallelujah. Now let's go to Proverbs. We are speaking about the benefit of expectation. Aya, wakupiga nduru apelekwe nje. Amen. Proverbs 23 verse 18. 23:18. 23:18. Juzi usiku nilikuwa ninataka kujua ni nani wako on tarehe 31st usiku tarehe 1. Nikaona kuna wengine wanasema amen saa 6 ya asubuhi. Nikajua huyu ashapitwa. Nilikuwa tunasema, unajua mimi masaa yangu ni saa 8 ya kulala. Saa 8 hapo. Nakuwaka on tu. Nakuwaka on. Either naomba ama naangalia, lakini nakuwaka on. Bwana asifiwe. Sema amen. Aseme amen. Sema mwezi wa 8 ni mwezi wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Hii ndio mwezi tulipata Joshua this month. This month. Inasema nini? For surely there is an end,
and thine expectation shall not be cut off.
Rudia tena. For surely there is an end, and thy expectation
shall not be cut short.
Shall not be do what? Be cut off. Kiswahili nasema nini?
Maana bila shaka,
Maana bila shaka
iko thawabu,
kiko thawabu,
na tumaini lako halitabatilika.
Yaani ukiwa mtu wa matarajio kuna thawabu. I love Kiswahili. Kiingereza haiongei hivyo. Maana bila shaka, ambia mwenzako bila shaka kuna thawabu. Alafu inasema na matumaini lako halitabatilika. It will never be cut off. Haitabadilishwa. Wacha niwe Kiswahili yangu. Haitabadilishwa. Mtu yoyote ambaye anatarajia hey, ati kuna thawabu juu yake na hata kosa. Ni makosa kukuja church na hauna matarajio. Oh my God. Ni makosa umeitwa State House na utarajii kitu yoyote. Mimi kwanza nikiitwa State House, wacha venye wengine wanaambiwanga na naomba waniite. Mimi nikiitwa State House, hiyo wiki nafanya tu riaso ya maombi kala bagada. Yaani kwa bahati nzuri, na nitahakikisha nimevaa design yenye nitaonekana. Hiyo nitashona nguo ya State House. Wakikosea wani appoint waseme Bishop kuja hapa. Sema amen. Hallelujah. Vile vile unavyoenda kwa wakubwa ndio vile vile unatakana uende kwa Mungu. Sema matarajio. Yaani umepigwa na life sasa hauna matarajio. Leo shetani anajua Kenya ana deal nayo. Huwa ana deal na your expectation. But this time hata faulu.
Now, what is expectation? Expectation tunaita kwa maneno yangu, expectation is the atmosphere where God moves. It is the atmosphere where God moves. Ni mazingara ambapo Mungu hutembea. So kwa ufupi tunasema andalia Mungu mazingara ili ashuke. Nimekosa amen? Andalia Mungu maeneo ili akapate kushuka. Moyo wako imebeba watu wengi wa kwenyu, maisha umebeba Kenya yote. Toa hizo vitu yote. Kuwa na matarajio ya kukutana na Mungu. Unda mazingara. Create an atmosphere whereby God will move. It is a spiritual magnet that pulls heaven's attention. It is a spiritual magnet where pull down the heavens' attention. It pulls the heavens' attention. Expectation needs the earth by the atmosphere of expectation. Sema amen. Asema amen. Anichunie mtu mwambie inua matarajio yako. Weka kofi mwambie inua matarajio yako. Mwambie wacha kukaa bila matarajio. Sema amen. Haleluya. Juzi nikakuwa na pesa, hata sikuwa naye, nilikuwa tu na pesa, nilikuwa na 1,500 na nikatumia mke wangu. Nimetoka tu kwa nyumba, baada ya 1 hour nikamtumia na nikanyamaza. Alafu akanipigia simu akaniambia ni ya nini? Nikamuuliza, kwani unaga matarajio? Akaniambia mimi nilikuwa naomba tu 1,000. Nikamwambia basi, mtu mbaya ni yule ambaye unakaa na yeye hana matarajio kwamba unaweza tajirika saa yoyote. Yaani amenizoea kwa level ambaye ukiambiwa pengine hakuna, lakini unatakana utarajie mtu akienda hivi, akirudi anarudi na results. Sema amen. Sema amen. Na mimi niko na matarajio na wewe kwamba this time lazima Mungu akutembelee. This time Mungu anatembelea mtu. What is the expectation? You position yourself for divine encounter. You position yourself for divine encounter. Yani unajiposition. Unajua kujiposition? Nimekuwa nikiwaambia unaenda unakaa mahali ambapo hautapitwa, mtu hata kuignore. Haleluya. Bwana asifiwe. Tulikuwa unajua wasichana huwa wanajiposition vile wataonekana. Hii ni kitu ambaye msichana wote huwa wanajua na anahakikisha mguu mmoja imekana design moja hivi mbele. That is, anakuambia kwamba I'm expecting. Ukiona tu msichana amekaa tu hivi, huyo pita pita pita, lakini akikaa Bwana asifiwe. Oh, inua mkono juu, usinipite Mwokozi, unisikii. Kweli, inua mkono.
Unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi,
Napozuru wengine imba tena, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikii
sikie unapozuru wengine,
napozuru oh.
usinipite.
Haya, point number 1. Expectation attracts divine intervention. Expectation attracts divine intervention. Wakati wote unapotarajia Pokot this week, uko ndani, hata si makutano, ndani huku ndani hivi. Na wakati poenda nikauliza Nelson, hapa sioni mahali mimi naweza lala.
Sioni mahali mimi naweza lala kwa hii hali. Najaribu kupiga hesabu mingi sana. Na nikamwambia haina shida, na mkutano ilikuwa inaisha saa 5 ya usiku. Nikamwambia tutaenda Kitale. So baada ya hiyo mkutano wakaniambia, Apostle, hautalala hapa, tumekubukia hoteli Kitale. Matarajio, mtu wa Mungu, matarajio. Mazingira yenyewe iko inaleta matumaini. Nikamwambia, ai, mimi hapa kuoga na besheni sijui na nini, hii area napenda kuhudumu, lakini hapa kweli, hapa mpaka Mungu akuje. Nikaambiwa Kitale, na ndio hii receipt, ingia kwa nyumba namba fulani. Yeah. Hii somo mimi najifunza, sijawahi hubiri, but this is my best sermon. Kuna kwa na kitu inaitwa kuingiliwa kati. Mbingu inaingilia kati. Kesi yako mbingu inaingilia kati. Na mimi ninaomba kesi ya mtu hapa, hali ya mtu hapa, Mungu aingilie kati. Katikati ya hiyo shida unauliza, hata ukipiga hesabu utatokea wapi? May the Lord, may the heavens intervene for your sake.
Oh yes.
Mbingu ikapate kuingilia kati.
Oh yes.
Hapa haitaki akili, hapa inataka mbingu ishuke iingilie kati. Na ninaona mbingu ikiingilia kati.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Acts chapter 3 verse 5. Acts chapter 3 verse 5. Divine intervention. Divine intervention. Expectation. Amen. Niko na watoto watatu, lakini mmoja anakuwaga na hii spirit ya expectation. Anakuwaga naye mmoja, sisemi ni nani, lakini kwa sababu ya amani ya Yerusalemu acha niseme ni nani, lakini mmoja huwa anakuwa na matarajio sana. Na akikuwa nayo huwa viti yake, bili yake huwa inapita. Okay, we read together. Inasema, and he gave heed unto them, expecting to receive something from them.
And he gave heed unto them, expecting to receive something of them.
Expecting to receive something from them. Alafu, what happened? Verse 6. Then Peter said, silver and gold have none.
Then Peter said, "Silver and gold have I none,
Yani Peter akamvunja moyo. Jamaa ame raise expectation. Vile hawa jamaa Peter na John wamevaa suti na venye wanatiana moyo wakikuja church, na huyu jamani bega ako pale. Oh, akainua macho yake, akainua matarajio yake kutoka kwao. Alafu jamaa huyu Bishop Peter anamwambia dhahabu na silver hatuna. But I love this. Inasema silver and gold have I none, but such as I have give thee.
but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk."
In the name of Jesus, rise up and walk. Aha, alafu verse 7 inasema nini? And he
And he took him by the right hand
took him by the right hand.
and lifted him up. And immediately his feet and ankle bones received.
Immediately his feet, ankles, karabos, limagada, riketelebos. Mimi ninaona nikiangalia hii mstari ni kama walimuinua hivi wakamchapa hivi, miguu ikashikia hapo juu kwa anga na akatembea. Kumbe matarajio, huyu jamaa alikuwa anatarajia kwa level ya pesa, kumbe ilihitaji level ya kupewa mguu. Mimi ninaomba wakati unapoinua matarajio, mbingu ikupatie the best, ikupatie zaidi ya kile unatarajia.
Amen. Oh yes.
Hata hivyo hakuwa akavunjika moyo na hawa watu, but wakamwambia kile tuko nacho, kile ambayo tuko nayo, katika jina la Yesu. Wakainua mkono, wakarusha juu, magoti ikaanza kufunguka.
Amen.
Katalabaga, leo tunaachilia. Oh my God, Mungu akutembelee kulingana na matarajio ya moyo wako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hii wiki hii Wiki hii ndio wiki ya pesa.
Oh yes.
Wiki hii ndio wiki ya kukutana na Mungu.
Amen.
Wiki hii tunainua matarajio.
Amen.
Guza mtu mwambie sitatembea na wewe kwa maana hauna matarajio.
Sitatembea na wewe maana hauna
Umwambie tu hiyo maneno. Mwambie hatutatembea pamoja
Hatutatembea pamoja
kwa maana wewe hauna matarajio.
Kwa maana wewe hauna matarajio.
Utaharibu matarajio yangu.
Utaharibu matarajio yangu.
Ah, pokea, pokea. Sema amen. Sema divine intervention.
Divine intervention.
Let there be miracle in your life.
Amen.
Let there be miracle in your life.
Amen.
Let there be miracle in your life.
Amen.
Leo kumekuwa na a lot of miracles here. A lot of testimony of what God has done. We are opening another chapter of testimony in the mighty name of Jesus.
Amen.
Let there be volumes of testimony in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ninatarajia siku moja nitafika Amerika.
Ninatarajia siku moja Nita.
Ah, ati? Usiulize kufanya nini, wewe wachana na hii maswali. Wewe tu tarajia tu. Mimi nimewahi ona washosho watu wameenda kutembea tu Amerika. Washosho kutoka Nyeri wanatembea na bakora. Si tumeenda kusindikiza wengine, hapo naona washosho wanasukuma hiyo nini? Ah, inua matarajio.
Amen.
Inua matarajio.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2. Alafu nisonge songe kidogo. Number 2, Romans chapter 4 verse 18. Romans chapter 4 verse 18. Oh, good. Oh, natarajia next month. This month, this week. Nianze kukunywa Del Monte sasa. Amen.
Amen.
Inua matarajio.
Amen.
Umegonga maji sana. Inua matarajio hapo. Inasema nini? Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
that he
So huyu jamaa ni Abraham, anaenda against the hope. Unajua miaka yake ilikuwa inamdiscourage kupata mtoto, but akaamini kwamba atakuwa baba ya watoto wengi. Now verse 19. Akalabada zakata. And being not weak in what?
Faith.
In faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither
yet the deadness of Sarah's womb.
Oh my God. He could not consider his body. Wacha nikwambie, haujafika mahali ambapo Mungu haezi perform miujiza kwa maisha yako.
Amen.
Ah. Sema amen.
Amen.
Niangalie mtu wa Mungu. Mungu time akui limit na time, ako nje ya time. Hayuko kwa bracket ya time. Sema amen. Ai. Mungu time haimulimit. Ni wewe tu unaangaliaga time. Sasa miaka imeenda, sasa ni kama hakuna kitu kingine. No, raise your expectation. Inua matarajio yako. Ati kwa hii umri niko naye hapa, ninaona grace yenye sikuipata huku chini, ninaiona hapa kwa maisha yangu. Aseme amen.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
So Abraham akaangalia hata yeye na Sara. Unajua iko mahali mtu akifika kwa marriage, Ni mnalala tu, yani because ya joto. No activities. Naongea mithali. Haleluya. Sasa walikuwa wamefika hapo. Now verse 20 inasema nini? Verse 20, he staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
At the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
Yani huyu jamaa kila asubuhi alikuwa anasema hallelujah, I am a father of many nations. I am a father to the nation. Na hana mtu. Kila asubuhi anakuwa na matarajio, anafurahi, anatarajia. So number 2 tunasema expectation strengthen our faith. Matarajio huwa inatia nguvu imani yetu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Aniangalie mtu wa Mungu. Sijui kwani mnaangalia chini. Niangalie hapo. Look at me. Unaona kule? Unaona kule? Unaona huko? Huko mimi natarajia viti yako huko. Hiyo huko. Huko ni ibada ingine. Ukiwa hapa huko inahitajika viti yako vikue huko.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Mimi natarajia ibada ya huko ijae ianze kuwa na overflow.
Amen.
Oh, hiyo ngumu hiyo ndio mimi naongea hiyo.
Amen.
Usitarajie kitu yenye unaweza toa shilingi 200. Acha niangalie kama by the way ni ya Gideons. Usitarajie kitu ambaye 200 uko naye unaweza ipata. Usiende kufanya window shopping kwa kitu yenye unaweza nunua. Unafanya window shopping kwa kitu kama 89,000. Okay. 89,000. Hii nitakuwa nayo. So unakuja siku ile utapata 30. Unaenda unawekeza kwa hiyo supermarket. Unaambia nitakuja next month. Let me tell you, utapata hiyo kitu ya 89,000. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapana tarajia kitu unaweza nunua, si ununue tu. Ya nini uombe kitu yenye uko naye unaomba nini? Unataka ushukuru Mungu. Ugali ikikuwa hapa tuombi, tunashukuru. Ni kunawa tu na kuigonga. Bwana asifiwe. Leo ninainua matarajio huwa inatia nguvu imani. Yaani expectation ndio supporter ya faith. Leo inua matarajio yako.
Amen.
Inua matarajio yako.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani unaamini kwamba mwezi wa 8 hakuna mwezi mwingine, hii ndio Disemba yetu. Si unajua walibadilisha akili yako wakasema Disemba ndio inakuaga pesa. Mimi Disemba yangu imeanza leo. Si ni wanadamu waliweka tu hivyo. Hii Disemba yangu nimeianza leo, nimeinua my expectation. Sema amen. I am raising my expectation.
Amen. Amen.
Hallelujah. These are the benefits. Number 3, as I'm winding up. Kalabada yadadusi yadada. Expectation produce joy and peace. Wakati wote mtu anatarajia, hatarajia akihuzunika, anatarajia kwa furaha na anapokea amani. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema ninatarajia.
Ninatarajia.
Wakati mtoto anafanya mtihani ama kabla afanye, huwa anatarajia atapita mtihani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunatiaga Leviticus moyo sana. Tunamtia moyo. Mwambie you can make it. Umeanza kujikaza, tunamtia moyo.
Mimi nikachoka kumtia moyo. Na nikaambia mama yake, kama huyu jamaa aongei kupita, omba tu Mungu. So tukaenda kwa prayer ya mwisho. Akaambia mama yake, na wacha wasiwasi, wacha na wasiwasi, hii mimi nitapita, na uache wasiwasi, hii mimi nikamwambia ashapita, ameinua matarajio yake. Are we together?
Yes.
So amani inapatikana, furaha inapatikana.
Amen.
Leo naomba amani ipatikane.
Amen.
Let there be joy and peace in your life.
Amen.
Romans 15 verse Kalabadosia. Romans 15:13. Romans 15:13. Romans chapter 15 verse 13. Unajua sisi tunatarajia kanisa ya hapa juu. Ndio uliona tulijenga hivi. Kuna washirika wa huku juu. What about that?
Awesome.
Wacha tusome, inasema now the God
God of hope fill you with all joy and peace in believing,
fill with peace in believing, that ye may abound in hope through the power of the Holy Ghost. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So expectation produce joy and hope. Expectation produce joy and hope. Ukiwa na matarajio, stress hakuna, pressure hakuna, ulcers hakuna.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ai. Unajua mimi nilipita mahali ya kuwa na stress ati nitalipaje nyumba. Ai. Hiyo mimi nilishapita. Hiyo mimi nilipita. Either nina pesa ama sina, hiyo miezi yenye nimekuwa nikilipa ina prove kwamba huwa nalipa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Juzi shetani alikuwa ananitishia life, ananitishia maisha, ananitishia maisha. Ananiambia sasa school fees ni kama utakuwa na mzigo mkubwa sana. Mimi nikamwambia by the way shetani sikiza. Watoto yangu hawajawahi soma public school. So wacha kunitisha. Sasa si ndio? Kwa maana natarajia kile nilianza nitamaliza. Sema amen. Wacha kukuwa na stress. Raise your expectation. Aguza huyo mtu mwambie wacha stress.
Stress.
Mwambie inua matarajio.
Inua matarajio.
Huyo mtu ni kama ana stress. Na nitamwombea leo.
Amen.
Sema amen. Inua matarajio. Inua matarajio.
Inua matarajio.
Sema ninainua matarajio.
Nitainua matarajio.
Kuwa na amani. Unajua amani inamaanisha Mungu anakuja. Mahali kuna peace, there is God.
Amen.
Nayo Mungu wa amani atamrarua shetani upesi. Anaitwa Jehovah Shalom. So wakati unapo raise expectation, joy na peace inakuwa sehemu yako.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Ya mwisho na namalizia na hii. Wacha nimalizie na hii. Ingawa notes yangu si ya mwisho. Kwa maana niko na ibada ingine. Ya mwisho inasema Isaiah 54 verse 2. Expectation prepares you for manifestation. Expectation prepares you for manifestation. Wakati wowote uko na matarajio, tarajia mabadiliko. Tarajia kile unatarajia kionekane. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na pikipiki.
So nilikuwa na pikipiki za kwanza. Wakati watu walinunua pikipiki ya kwanza, mimi nilikuwa mmoja, nilikuwa na pikipiki. Na nikaamuka nikaambia watu ninanunua Mercedes Benz. Mercedes, mtu ya pikipiki unanunua Mercedes. Nikasema nanunua Mercedes Benz. Na nikaweka picha ya Mercedes. Na nikatafuta kifunguu. By the way, inakuwaga sina hapa kifunguu. Nikatafuta kifunguu ya Mercedes, nikaenda kwa garage kama natafuta kifunguu ya Mercedes kama uko naye. Mercedes yangu iko na shida. So nikapewa kifunguu ya Mercedes. Naambia nina Mercedes. Nikiona Mercedes inapita na iangalia, hii ni Mercedes type gani, class gani? Aish. Nikaanza kuhubiria ndugu zangu, mimi ni jamaa wa Mercedes. Nikaenda nikafungua account ya Mercedes Benz. Nikaweka pesa ya kwanza ilikuwa ni 3,000 ya Mercedes Benz. Nikipata 1,500 ni ya Mercedes Benz. Jamaa wa Mercedes. Nikiona Mercedes, siku nyingine tulikuwa na Bishop anakunywa mafuta, nikashuka nikaona jamaa wa Mercedes, nikaenda nikamwambia, boss, nilikuwa nauliza hii Mercedes ikoje, inakunywaje? Akaniambia huwa inakunywa ikienda. Nikamwambia hiyo ni point. Haleluya. Nikagundua hii inawezekana. Kama ingekuwa inakunywa kama inasimama, hiyo ni mbaya sana. Lakini inakunywa ikimove. Jamaa wa Mercedes. Nikainua matarajio. Ninaongea tu kwa kanisa, nikiitwa nawaambia mjue mimi niko na Mercedes. Na ingepita mbele nawaambia sio hiyo yangu iko hivi, nataka ile dark maroon hivi. Mtu wa Mungu, nikaenda kuangalia account, kumbe imetosha Mercedes.
Ala.
Usiniulize ilichukua muda gani, lakini nikaangalia account. Mama Peshi, nikaangalia account imetosha Mercedes. Nikaambia mke wangu nimeenda nitakuja na Mercedes, lakini usiambie ndugu zangu. Nikaenda nikapatana na jamaa wa Mercedes, akanileta kwake, akaniambia niko na hii, niko na hii, hii ni pesa fulani, pesa fulani. Nikamwambia pesa yangu ina fit kwa hii. Akaniambia sitaki kukuuzia saa hii kwa sababu wewe ni mdogo sana, haujafika kuendesha Mercedes. Nikamwambia nimefika na pesa. Nikamwambia sikiza, listen, listen, sikiza kijana, siku ile nitakuona na jerrycan ya mafuta kwa barabara, unaweka mafuta, Mercedes imeisha mafuta, tutakunyang'anya kama watu ya Mercedes. Hey, jasho ikatoka. Unajua ni Mjaluo, ananisomea, akanisomea, nikamwambia niko na pesa. Akaniambia si mambo na pesa, kuwa na tabia ya Mercedes Benz. Hey, this is not a car, this is a machine. Hey, Jesus. So nikapewa haki, mimi ndio wa kwanza kutokea babu wa kwanza na wa pili na wa tatu kukuwa na Mercedes Benz kwa ukoo yetu. Nikaingia na Mercedes Benz, wakasema I love your faith. I love your faith. Mimi ninajua hakuna kitu hauwezi fanya ukiwa na matarajio na ukianza kuitekeleza.
Amen. Hey.
Today I'm the best apostle in this church.
Oh yes, you are.
Kama kuna sermon unatakana ukumbuke, it is this one. Sema matumaini.
Matumaini.
Ni matumaini. Sema matarajio.
Matarajio.
Ziko tu pamoja. Sema matarajio.
Matarajio.
Mtu wa matarajio lazima apate kenye anataka.
Amen.
Ndio wamama wanaitwangwa expectant mothers. Wana matarajio.
Oh yes.
Sema amen. Now, expectation huwa ina prepare mtu for manifestation. Ile kile ulikuwa unatarajia ni wakati sasa itoke kwa matarajio ionekane physically.
Amen.
Ionekane katika ulimwengu wa kuonekana. Sema amen.
Amen.
Hii design ya hii church nilitembea naye 4 years. Hii nitajenga. Hii nitajenga. Hii nitajenga. Hii nitajenga. Hii nitajenga. Ikafika ninajenga ile ofisi. Hata ilikufia pale. Kwa maana sikuwa na picha ya ofisi. Spiritually hii ndio inajulikana. Nikaenda kwa mtu wa kuchoresha, si mnajua hiyo story? Nikaenda nikachoresha. Nikachoresha, akaniambia 55,000. Nikamwambia ni sawa. Kachoresha nini nini nini. Haya, na nikampatia 2,000. Akaniambia ni ya mafuta ya gari. Hapana, kata kwa hiyo bana. Kata kwa hiyo 55. Sasa imebaki 52. Wewe endanga chora. By the time anamaliza namwambia sikutaka hivi, badilisha. Ni pesa tu ndio natafuta matarajio. Mwishowe nikamwambia sasa, mwishowe nikamaliza. Bwana asifiwe. Sikiza Isaiah venye inasema, Isaiah 54 verse 2. Kalabadarusi alaba. Inasema, enlarge the place of thy tent and let them stretch forth the curtains of thy inhabitation. Spare not the length thy cords, and strengthen thy stakes. Endelea, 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 endelea. Makatalala. For thou shalt break forth on the right hand and on the left, and thy seed shall
inherit the Gentiles and make the desolate sites.
Weka kwa Kiswahili, weka kwa Kiswahili mtu wa Mungu. La parapa seketeleba. Leo nitakudunga sindano ya matarajio.
Amen.
By the time unatoka hapa. Ai. Inasema nini? Inasema panua mahali pa hema yako na
wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu.
Ambia mwenzako usiwakataze, ongeza urefu.
Ongeza urefu.
Ambia mwenzako ongeza urefu.
Ongeza urefu.
Mwambie ongeza imani.
Ongeza imani.
Mwambie ongeza matarajio.
Ongeza matarajio.
Ongeza urefu wa kamba zako.
Vikaze vikingi.
Vikaze vikingi. Ambie mwenzako kaza vikingi.
Pia kaza vikingi.
Mwambie kaza roho.
Kaza roho.
Aha, alafu vya hema hemani mwako. Alafu mstari wa 3. Kwa maana utaenda upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako wataimiliki mataifa,
wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa.
Oh my God. Panua maono yako. Panua matarajio yako.
Oh yes.
Kwa maana watoto wako ni wengi. Watarithi hiyo, warithi ile, waende huko. Kwa maana utaenda upande wa kushoto na upande wa kulia. Leo niko hapa kuambia inua matarajio yako.
Oh yes.
So hii mstari Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, they prepare for growth.
Amen.
Walikuwa wanaambiwa wajiandae for expansion. Walikuwa wanaambiwa wasipatwe na surprise na miujiza. Walikuwa wanaambiwa jiandae, panua, enlarge the place of your tent. Na leo niko hapa kusema panua hema yako.
Amen.
Panua matarajio yako.
Amen.
Karibu tu itafanyika.
Oh yes.
Na usipanue kitu kidogo. Sema amen.
Amen.
Mimi napenda huyu jirani yangu wa hapa. Huyu tu hapa.
Aki alipanua. Alipanua. Na leo niko hapo kusema panua.
Amen.
Panua matarajio yako.
Amen.
Wacha kufanya vitu haitufanani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi naomba muombee apostle. Asijenge nyumba haimfanani.
Tunakuombea.
Sema amen.
Amen.
Kitu kubwa sio mbaya. Kitu mbaya kubwa ni kidonda kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema matarajio, matarajio.
Matarajio.
These are the benefits. Ya mwisho number 5. Leo nahubiri vizuri. Ya mwisho. Leo unasikia venye waimbaji wanasema nimedungwa shindano, shindano ya Yesu, nimedungwa shindano.
Sasa nimepona.
Sio hiyo shindano, leo tunakudunga ya matarajio. Ukitoka hapo utakuwa umepona. Sema amen.
Amen.
Na sikidi useme amen.
Amen.
Hii sermon yako wasi.
Amen.
Daniel chapter 10 verse 12. Inasema, from the first day you set your heart to understanding. Inasema hivyo. Eka kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, eka kwa Kiingereza. Inasema, then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come
in response to them.
Sikiza mtu wa Mungu. Daniel alienda kuomba na aliomba na understanding, na aliomba kwamba ajibiwe haraka. Ile maombi alikuwa anaomba hakutaka ati ikae, alitaka malaika aonekane. So tunasema number 5, expectation release angelic and divine activities. Expectation release angelic divine and divine activity. Wakati unapotarajia, malaika wanaekwagwa on your marks. Get set. Enda kwa huyu mtu. Sasa wewe umekaa hivi, malaika wako wako very dormant. Wanauliza, mimi sijapewa assignment. Haleluya. Tunainua matarajio yetu. Mbingu inaanza kukutetea.
Amen.
Si usimame kwa miguu yako, inua tu mikono yako, ambia Bwana, matarajio yangu ni haya, matarajio yangu ni haya, matarajio yangu ni haya. Just raise your hand, inua mikono yako. Kalabadadosi, alabadadosi. Thank you, Jesus. Leparabadado, yadadadosi, yadadada. Inua mkono wako, ambia Bwana, ninatarajia unitembelee, ninatarajia kufanya haya. Hii ndio matarajio yangu kwako. Wakati mwingi tumengoja Mungu akuje, na kumbe Mungu anangoja matarajio yetu.
Oh, yes, Lord. Asante Bwana.
Ni nini unataka?
Tunainua matarajio.
Oh, hii ndio wakati wa kuinua matarajio. Shakatalabalabusha. Father, we thank you. We bless your name. Thank you, Lord. We are raising our expectation in you, Lord. Tunainua matarajio yetu kwako. Asante kwa sababu inafanyika. Thank you, Jesus. Sakatalabasakala. Oh, the glory. We want She